Katikati mwa mji wa Mombasa, hususan barabara ya Digo, ni biashara za kila aina, nguo na bidhaa nyinginezo hata barabarani. Msongamano kwa wachuuzi, wanunuzi wa bidhaa na wapita njia. Hali iliyojiri mwezi mmoja tangu wachuuzi kurudi katikati mwa mji wakati wa mfungo wa Ramadhani. Na baada ya Ramadhani kukamilika, baraza la mji sasa limetoa makataa kwa wachuuzi hao kuhama na kurejea mahali walikotengewa.
Na wachuuzi lazima hawezi kufanya kazi kuwa barabara. Wachuuzi hawezi kuwa wanafanya kazi mbele ya nini? Ya maduka.
Zimesalia siku 5 tu. Na suluhisho kulingana na baraza la manispaa Mombasa ni kurudi katika soko katika eneo la Buxton waliotengewa awali na kulisusia. Ni wachache waliokubali kufanya kazi katika soko hili ambalo pia ni kituo cha magari, licha ya ada shilingi 20 tu kwa siku wanayotozwa. Wateja kupatikana hapa na katika masoko mengine nje ya mji si rahisi. Hii ni kulingana na wachuuzi.
Sikatai kuwa Buxton ni pazuri, lakini soko yenyewe imeachwa, yani ni kama tumeachwa hivyo. Mahawkers hawataki kwa sababu pale hakuna kitu.
Markets are many, lakini wanataka kwenda mahali wanafikiria watapata customers.
Na baadhi wanaona heri wangetengewa sehemu kadhaa mjini kuendesha biashara zao badala ya kuondolewa kabisa.
Kutuambia tuende Pakistani, uende ukauzie mtu amekosa shilingi 10 ya kwenda na yuenda mguu, hiyo hatuoni faida.
Ili kuzuia mivutano zaidi, itabidi baraza la mji wa Mombasa pamoja na wachuuzi kutafuta suluhisho la kuridhisha pande zote mbili kwa manufaa ya mji wa Mombasa. Agnes Penda, KTN Leo, Mombasa.